Za kupotea?
Salama kwema.
Kwema, za kwako?
Safi kabisa.
Utokako huko?
Pazuri, si kutoka safi kabisa.
Familia? Wifi?
Hajambo.
Ah. Sawa, ulikuwa unaelekea wapi?
Kwenye zangu kati hapo kuna mtu naona naye hapo.
Ah, samani, mimi nilikuwa nataka nikuulize. Hivi katika pita pita huko hujakutana na Zigwa?
Ah, wewe Zigwa sijamuona.
Ai, yani nilikuwa nina shida naye kishenzi yani. Sasa nitampataje?
Sema sijamuona kabisa ni huyo mtu.
Haina shida. Kwa vile wazungu wameweka mawasiliano, tutawasiliana naye, tutakutana naye.
Au si?
Eh, si ulikuwa unaelekea huko umesema?
Ndio.
Basi mimi mwenyewe naelekea huku. Kwa hiyo tena nikupe support.
Haina shida.
Haya poa. Salama za kwako? Ah, salama. Upo wapi? We naye unahangaika, yani uonekani kalimasi na kutafuta asubuhi, mchana, jioni. Ah! Umekuwa mboso. Makubwa. E, umesema uko sehemu gani?
Eh, basi sawa, njoo tu, mimi niko hapa. Ah, poa. Haya. Eh, niambie.
Wewe nani unaongea naye wakati mimi niko hapa?
Ah, huyu ni shemeji yangu. Amenipigia simu hapo. Alisema na tatizo, sasa nimwambie aje hapa nisikilize, nimsikilize. Sababu niko na wewe na mpenzi wangu, itakuwa sehemu salama. Tuachane naye. Shadia, kiukweli mimi nakupenda sana. Na ndio maana nimekuita hapa tuzungumze kitu. Mapenzi yangu mimi sitaki tuishie hivi tu chochoroni. Nahitaji nije kwa wazazi wako, nijitambulishe. Na the way na wewe nao uje kwa wazazi wangu ujulikane. Unaelewa? Shadia, kukuita hapa leo kumaanisha kwamba kama kuna mwingine zaidi yangu mimi bora uniambie. Kwa sababu hiki kitendo ambacho ninachoenda kukifanya sasa hivi ni kitu ambacho kinatoka baina yetu mimi na wewe kinaenda kwa wazazi.
Hakuna mwingine zaidi ya wewe.
Kweli?
Kweli.
Kabisa. Unajua mimi nina roho mbaya sana kwenye mapenzi. Sasa nisingependa kwamba nikae ndani niwaze Shadia kanifanyia hivi, Shadia sio kitu kizuri. Sawa? Kabisa. Eh, inatakiwa hivyo. Ngoja kwanza nikunywishe bwana. Usije. Oh, mimi bwana. Ngoja nikufute bwana. Shadia wangu. Sasa Shadia, kuna kitu kimoja napenda sana mwanamke huwa anakufanyia.
Gani?
Na wewe ukinifanyia kiukweli, yani moyo wangu utaendelea kukupenda zaidi ya kukupenda. Mimi kitu kidogo sana napenda kwa mwanamke. Na hata akinifanyia hiko, hata akinidanganya kwamba anipendi, mimi naona ananipenda. Unaelewa vizuri? Mimi napenda sana busu. Kwa sababu busu, wazee wa zamani wenzetu walikuwa walitumii sana, lakini busu ni kitu kizito sana kwa mwanamke kumpa mwanamume. Sawa? Na kama mtu umpendi huwezi kumbusu. Mapenzi tafsiri yake ni kuaminiana. Si unaelewa? Japokuwa watu wanajua mapenzi ni kupigana simu tu njoo guest hizo hivi. Hiyo sio. Na hasa mimi na wewe mapenzi yetu yasibezi kwamba njoo guest tulale, sio njoo nyumbani. Mapenzi yetu ya best, yaani ya best sio ya best. Cheka basi nimekosea na wewe. Umeona bwana? Mapenzi yetu ya best sana kwenye kuaminiana, kufanya kupanga mambo ambayo yanaeleweka. Lakini napenda sana busu. Sio kama unaweza.
Naweza.
Kweli?
Jiandae kwanza. Ngoja nikunywishe soda ili ujiandae kwenye hilo. Unaelewa vizuri bwana? Basi sawa, mimi naomba unichume. Napenda sana. Yaani watoto wa siku hizi wakusema mwa. Watoto wa siku hizi. Shadi, au tulia, au hujajiandaa mwenyewe. Kama hujajiandaa sio kwa sababu wewe ni kuku wangu. Eti nije nichike manati nikulenge? Ah, haiwezekani. Shadi, nikwambie kitu kimoja. Busu ni kitu kidogo sana. Lakini kwangu mimi ni kitu kikubwa. Umeelewa? Kwa maana busu linaunganisha kati ya mwanamume na mwanamke. Huwezi ukatoka hapo barabarani ukamchuma kila mtu. Hiyo kitu hakiwezekani. Ili busu litengeneze kitu. Ili busu lije liweke mafanikio. Hata historia kuweka kati yetu. Shadi, nakupenda sana. Kweli. Inatakiwa iwe ukweli kwa sababu nakupenda sasa hivi neno ambalo linatumika sana na wasanii wasema nakupenda, nakupenda, kumbe wanaimbiana tu kutoka hapo imeisha. Leo unasema unampenda Zigwa, kesho kesho kutwa utampenda mtu mwingine. Hayo mambo mimi siyataki. Leo unaona naongea kiupole, lakini kwenye mapenzi mimi ni mtu hatari sana. Na ndio maana mimi kupenda ni kitu ambacho mimi ni ngumu sana. Sawa? Naomba unielewe hilo. Mimi nilikuwa na hayo leo ya kuongea naye, lakini kutokana na kwamba shemeji yangu anakuja, ngoja tumsubirie. Oh, Zai Kipini.
Nielekeze.
Sawa vipi?
Asi, mambo.
Sawa vipi? Bwana, karibu, chukua kiti, chukua kiti. Kwa huduma hapa hapo. Chukua kiti bwana.
Au dumu hapa na sisi kwa.
Ha?
Au dumu wewe.
Chukua kiti bwana Zai bwana.
Yaani nimehangaika kwa muda mrefu mpaka nimekupata. Unajua eh?
Ndio.
Yaani nahangaika yani huku na huku utafikiri vile panya anatafuta shimo lake, ndugu yangu huonekani.
Ah, Zai, wakati unanipigia simu nikawa hapa nilikuwa nazungumza na mpenzi wangu. Huyu ni mpenzi wangu anaitwa Shadi.
Oh, alirushaje? Umemtolea wapi huyu tena?
Tanga huko ndani ndani huko.
Ah, hey.
Sema kwamba niliona bwana nikununulie soda kabisa unayopenda, nikaituliza, nikajua Zai lazima uje. Kwa sababu najua kabisa Zai Kipini unapopenda soda na vijua jua hivi baridi ni vangu nini?
Hey. Ah, ndo mambo yangu hayo, kwani si unanijua wewe mwenyewe? Hey.
Zai Kipini mwenyewe. Hayo hapo sasa hapa upenda ngojea mimi niwe mhudumu leo. Subiri. Yeah.
Yaani kwa muda mrefu nakwambia sijakuona Zigwa, eh? Yaani ofa za soda kama hizi zinanipita, yani sielewi nakwambia, yaani toka kipindi kile mpaka leo.
Hamna hii kwa Zigwa ni kitu kidogo sana hii.
Eh?
Kwa Zigwa ni kitu kidogo sana. Ndio.
Usije ukasema kwamba wewe kwa nini unanitafuta huku na kule hivi na hivi, unanitafuta siku hizi sawa Mama Samia, sijui na hivi, mambo kama mengi, shebele shebele zinakuwa nyingi, dakika mwisho inakuwa jambo.
Najua sijui nini. Sijui nini, yani sijajua. Ndio, ndio.
Sasa mimi nilikuwa nakutafuta, ila nilikuwa na jambo langu. Tena ni jambo langu la muda mrefu sana, pia ni la umuhimu pia kwangu. Si unamjua brother fulani hivi anaitwa Kibela?
Kibela Saidi huyo namjua, boda boda.
Ana mtoto fulani hivi mweupe.
Anapenda kuvaa kofia fulani hivi nyeusi.
Ndio huyo huyo.
Sio na kipara yule, mara kila muda na kofia.
Amna bwana, lazima si unajua kila mtu kipendacho moyo eh.
Ndio.
Sasa Shem, mimi nilikuwa na jambo kwa sababu Wanda ni rafiki yangu sawa, sikatai.
Ndio. Tunajua. Yaani hiyo hakuna mtu asiyojua.
Ni rafiki yangu wa muda mrefu toka vidudu yani mpaka sekondari rafiki yangu. Ila
Hivi kafika sekondari Walda?
tumemaliza wote, tumemaliza.
Ha?
Tumemaliza.
Walimu wamewakosa? Eh?
Sasa unataka usemeje hapo?
Hebu twende.
Tuendelee. Yaani yule Kibera kiukweli tu mimi nilikuwa muda mrefu sana. Sana toka kipindi hiko yani nilikuwa nampenda, alafu pia nilikuwa kila nikijaribu kutafuta nafasi.
Hebu tulia, usiendelee na utumbo wako.
Zai, ujue nakuheshimu sana. Mbali ya kukuheshimu Zai, wewe na Walda ni marafiki sana.
Sasa Zigwa,
Alafu subiri, subiri. Subiri, alafu leo siko hata kwenye mudi ya kuongea kupigizana na mtu kelele. Zai, kama umekuja na hilo, nyanyua ngwambala zako uondoke.
basi nisikilize, angalau nipe nafasi.
Nyanyua kongolo zako uondoke. Sitaki kuharibiana mudi leo.
Zigwa jamani, kwani mimi na tushie kugombana? Tushie kugombana mimi na wewe.
Wewe unaforce mimi na wewe tugombane.
Sasa si unisikilize, si unisikilize sasa.
Wewe unaforce mimi tugombane.
Wewe nisikilize kwanza Zigwa, nisikilize nikwambie kitu. Yaani usichokijua ni kwamba yani mimi sijali urafiki, yani mbele ya mapenzi yangu waga mimi sijali urafiki, sijali undugu wala ujamaa.
Ndio. Kwani wewe Kibera umeanza kumuona leo?
Shida nikueleze kivipi?
Zai, kichwa chako naona hakiko sawa.
Sio kwamba hakiko sawa.
Kuna wadudu humo.
Wadudu wangu mimi sawa ni kwa wadudu wa kuna wadudu wanaonisumbua mimi ni wadudu wa mapenzi.
Wewe akili huna Zai.
Na nampenda kweli Kibera.
Zai, nisikilize kitu kimoja. Zai, ondoka.
Nisikilize Zigwa, mimi nimekuja hapa ili unisaidie.
Tusije kuharibiana Zai, ondoka.
Yaani nisikilize.
Ah, baby niache. Wewe ana shida gani?
Wewe shida nini kwani?
Hivi unaelewa anachokiongea huyu?
Sasa ndio msikilize kwanza.
Zigwa nisikilize.
Oa, tutakosana.
Nisikilize basi.
Tutakosana. Wewe unajua anaelewa anachoongea huyu?
Sasa ukosana na huyu anakosa gani? Ana shida gani mpaka unataka kukosana na mpenzi wako?
Zai, Zai nakuomba.
Sasa nisikilize, yani mimi yani naweza kutaka hela ya kiasi chochote, mimi naweza nikakupatia ili mradi tu mimi niwe karibu na Kibera.
Nenda.
Yani hivyo tu.
Ah, hebu ongea kwanza, nini shida yako?
Yaani sikiliza Zigwa, nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi niko tayari kwa chochote. Yaani mimi kwanza mimi shida yangu kubwa, yaani mimi shida yangu unajikuta kwa wewe ukakae na Kibera uongee naye. Yaani hata kwa njia yoyote, mradi tu mimi nikutane naye sehemu yoyote, yani kitu chochote kile mimi niko tayari.